Niliunda timu ya wataalamu kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi ya uchafuzi wa mto Mara. Tuliona kwamba kuanzia mnamo tarehe 7 hali ya mto Mara iliweza kubadilika, maji kuwa meusi, jambo la kwanza, lakini kuwa na harufu kali sana, jambo la pili. Lakini tulishuhudia kwamba kuna samaki wakielea ikionekana kwamba wamefariki. Kutokana na hilo ilibidi mnamo tarehe 12 niliunda timu ya wataalamu ikiongozwa na Profesa Samuel Mayeye na wataalamu wenzake takriban 11 ambao walienda kufanya kazi hii. Tuliwatuma kwa adido rejea ya kwenda kuangalia chanzo kilichosababisha machafuzi ya mto Mara. Nishukuru kwamba timu ya wataalamu wamemaliza kazi yao na wamenikabidhi ripoti hii kubwa sana ya jinsi gani matatizo yaliyosababisha chanzo cha mto Mara. Kwa mujibu wa ripoti hii inaonekana kuna mambo kadhaa yamebainika, na hasa swala zima la natural, vitu natural na shughuli za kibinadamu vilivyojitokeza kusababisha chanzo cha mto Mara kubadilika. Sasa ofisi yangu, kwa sababu mimi ndo niliagiza wataalamu hawa ambao tunajua kwamba sisi wengine uwezo ukaamua kujiamulia mambo tu, lazima utumie wataalamu wakafanye kazi wakaitafiti, mara baadaye kuweza kuona kutupatia majawabu. Na nishukuru sana timu ya wataalamu hawa iliongozwa na Profesa Mayeye, wamefanya kazi yao, na nishukuru vyombo vilivyosaidia kuhakikisha wamekamilisha kazi yao. Nishukuru sana jeshi letu kwa njia moja au nyingine lilisaidia kuwasafirisha watu hao mpaka katika maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana hayafikiki. Kwa mujibu wa taarifa niliyopata, kuna maeneo mengine yalikuwa hayafikiki kabisa kwa sababu ni wetland kubwa, ni eneo refu kubwa, ilibidi watumie helicopter mpaka kuweza kukamilisha kazi yao. Binafsi nishukuru kwa hiyo kazi walioifanya. Sasa tumepokea ripoti hii ambayo ripoti hii ina mambo mengi sana, na jukumu langu kubwa mimi kama nimepokea ripoti, kwanza namwelekeza katibu mkuu wangu ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mama Mary Maganga, basi yeye aratibu na wenzake hasa wa Wizara ya Maji na pamoja na Wizara ya Mifugo wakae pamoja waipitia ripoti hii kwanza, kuiangalia jinsi gani kuichakata, kuisoma vizuri ripoti, kuitafasiri vizuri ripoti, na mwisho wa siku ni kwamba yale ambayo yatatakiwa kutekelezeka kwa haraka kwa mujibu wa mapendekezo yaweze kufanyiwa kazi. Jukumu la serikali ni kuwalinda wananchi wake, na hii yote inayofanyika ni kwamba tuna kila sababu kuhakikisha kwamba wananchi wanalindwa. Na wataalamu kwa kweli nishukuru sana wataalamu wetu wamefanya kazi yao kwa kadiri walivyoweza, japokuwa muda ulikuwa mfupi, lakini walifanya kazi yao hii kubwa mpaka kutupatia hii document kubwa. Na kwa taarifa ya awali niliyoipata ni kwamba kazi ilikuwa nzito sana, kwa sababu ikihusisha maeneo mengine ambayo kihistoria inaonekana yalikuwa hayafikiki kabisa kabisa. Kwa hiyo hili, baada ya kupokea ripoti hii, sasa jukumu letu kubwa ni waelekezi wataalamu wetu ambao itaongozwa na katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais Mama Mary Maganga, basi na wenzake waweze kuichambua ripoti hii, na mwisho wa siku yale mambo ambayo yakuweza kutekelezeka yaanze kutekelezeka kwa haraka. Na hilo tunafahamu kwamba kuna maoni mengine mbalimbali ambayo watu, kila mtu ana maoni yake. Ofisi yangu ndio maana imeunda hii timu kwa sababu kazi yake kubwa sisi ni kazi ya kimazingira. Kwa hiyo kubwa, mtu yote mwenye maoni mbalimbali tutayakaribisha, na ofisi yangu kazi yake ni kwamba kuchukua kila kinachowezekana. Lengo letu kubwa sisi ni kulinda mazingira, kulinda wananchi kwa upana wote na nguvu zote. Kwa hiyo kama mtu ana maoni mbalimbali basi ataweza kuyawasilisha katika ofisi yetu hapa. Sisi kazi yetu ni kupokea na kufanya kazi. Sisi hatulali kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Kubwa zaidi niwaombe wananchi tuendelee kuwa watulivu wakati serikali inatimiza wajibu wake. Nafahamu nimepitia mitandao naona kuna taharuki nyingi. Niseme kila mtu ana nani. Niwaombe sana watu tuepushe taharuki wakati mwingine. Wakati serikali inashughulikia haya mambo, natakiwa tushughulikie kwa hekima kubwa sana. Sisi tuliunda timu, tumepata taarifa, ripoti imepatikana. Na nitaomba katibu mkuu, hii ripoti sasa baada mnapoweza nini ichakateni, alafu watu umma uweze kuisoma. Wakati mwingine inawezekana kimepatikana kipande kidogo au mistari miwili au mitatu, Inawezekana ufahamu ukawa nani, lakini wataalamu sasa mzalishe hii ripoti kwa kadiri mtavyoweza, mnaona inafaa muizalishe ripoti, lakini nielekeze muitafasiri kwa lugha rahisi, sawa? Mtafasiri kwa lugha rahisi, na kwa sababu kuna hii English version, nielekeze mtafasiri kwa lugha ya Kiswahili vile vile, sababu ripoti hii ni muhimu. Lengo kubwa ni kwamba kila mtu aweze kuisoma kwa ajili ya faida ya leo na faida ya kesho vile vile. Na kubwa zaidi ni waombe wa Tanzania, ikiwezekana hii ripoti kila mtu aisome ndani nje, kujua nini kilichopo, kwa sababu hii ndio maana waziri mimi nimeunda hii timu, serikali imeunda hii timu kwa lengo la kupata faida. Tukiwa watulivu tutapata faida kubwa sana, na hasa mambo yaelezwa katika ripoti hii, mambo mengi sana. Nimeona hata wakati mwingine nimeuliza wataalamu, niliona kwamba kuna ile ripoti inasema ripoti ya bonde imetoa takwimu hizi na nikauliza wataalamu, wamesema ile ripoti ya bonde yaliyozungumzwa mule humu yote yamo, isipokuwa hii imeenda kuangalia chanzo. Swala la oxygen kwa chini humu imo, sawa la kuonekana kwa mafuta ambayo imenani humu imeendelewa kielezwa kiundani zaidi. Kwa hiyo kumbe inaonekana ripoti hii ina mambo yote, hata yaliyokuwa yote yako humu ndani. Kwa hiyo kubwa zaidi, wataalamu, hakikisheni kwamba ripoti hii sasa, maana mimi waziri nimeipokea. Sasa kazi kubwa ni kazi ya wataalamu kufanya kuichambua vizuri, kuiweka vizuri, kuandaa vizuri mpango kazi vizuri, jinsi gani tutatekeleza nani yale ambayo nani ni makubwa, lakini vile vile kuwafanya watu wengi waipate ripoti hii. Haya ni maelekezo yangu, waipate ripoti hii, waisome, waone kilichomo humu ndani, kilichoelezwa, maana humu kuna mambo mengi sana. Lakini kubwa zaidi ni ajenda ya mazingira. Nchi yetu sasa hivi inakuwa na changamoto kubwa ya ajenda ya mazingira, na hasa nimegundua tuna changamoto kubwa ya magugu vamizi. Ukienda ziwa Babati leo hii, ziwa Babati hali ya magugu vamizi imekuwa mbaya sana. Lakini ukienda hata huo mto Mara, kwa mujibu ya picha nilizoziona za wataalamu waliotoka site, tuna hatari kubwa mbele ya safari kupoteza chanzo hichi muhimu. Kwa hiyo tuna jambo kubwa tulilojifunza kwamba changamoto ya magugu maji imekuwa kubwa sana nchini mwetu. Zile picha za video ukiziangalia, wataalamu wakati wanaruka na ndege, ukiangalia ule mto Mara ulivyo, wetland ile ilivyovamiwa, inatupa mashaka sana siku za usoni tusipofanya hasa nini kifanyike kwa haraka. Changamoto ya magugu maji imekuwa kubwa sana, na ripoti hii kwa sababu imezungumza mambo ya gugu maji, mambo ya mifugo, mambo ya nini, shughuli za kimya, yote iko katika ripoti hii. Imani yangu wataalamu mtaenda kuichambua vizuri, na hasa yale ya kufanya kazi kwa haraka, kufanya kazi, lakini kutoa na elimu vile vile kilichomo katika ripoti hii ya wataalamu. Kwa hiyo binafsi niseme kama waziri nimepokea ripoti hii sasa. Maelekezo yangu ni kwamba wataalamu isomeni, ichambueni basi, alafu uone kwamba nini cha kufanyia kazi kwa mapema. Nitaka niwape taarifa hii tu kwamba sisi tumepokea ripoti sasa rasmi, sasa kazi ya wataalamu kuanza kuichambua, lakini vile vile kama nilivyosema kwamba kama kuna maoni ya aina yoyote ofisi yetu, kwa sababu lengo letu ni swala zima la mazingira, tutaendelea kuyapokea. Jambo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha ajenda ya mazingira sasa inakuwa ajenda muhimu ndani ya nchi yetu.